Heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, inua mikono. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Father, in the mighty name of Jesus, this morning we are gathered in your presence. We are grateful, our Father and our God, this morning. As we come before your presence this morning, as we say thank you for the care, for the protection you have given unto us throughout this week, O God. Thank you for your doings. Thank you for being our God. Thank you for giving us another opportunity to be alive, for giving us another opportunity to hear from you, O God. How we invite your presence this morning, even Jehovah God, as we expect to hear from you. We don't take it for granted, but Lord, we receive it with thanksgiving. Thank you for everyone who has tuned in. Thank you for those that will come later. Our Father and our God, how we pray that you are going to meet us at the point of our needs. Help us to fear you. Help us, O Jehovah God, to do your will. For this we pray, trusting in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody said, amen and amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Good morning. Mahali popote unanipokea kutoka, karibu sana. Bwana akubariki na akutendee mema. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupa siku kama ya leo. Sio kawaida jameni, sio kawaida. Imegharimu mkono wa Bwana for us to be here this morning. And as I always tell you, it is never in vain. Eh? Debbie Ann, karibu sana my sister. It is never in vain to come into his presence. Because whenever we come into his presence, we have an opportunity. We have an opportunity to tell him whatever is in our hearts. We have an opportunity to know what is his will in our lives in the mighty name of Jesus. Na kwa hivyo ni vizuri sana wakati tunapopata hii nafasi ya kuja mbele za Bwana, na ni kweli ni Mungu mwaminifu. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu, amekuwa kimbilio la moyo wangu, nami nimemfanya rafiki wa karibu, maana ninajua ya kwamba bila huyu Yesu Mimi si kitu. Kwa hivyo namhitaji kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde. And the same on your side, unahitaji huyu Mungu. Na kwa hivyo asubuhi ya leo pia Mungu ametupea nafasi kabla tuweze kuingia pale kanisani. Huwa tunaita hii show Church Before Church, Chosen by God. Karibu sana my sister. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Hakikisha ya kwamba pia umeshare this broadcast, umetap the screen kama uko upande wa TikTok, kama uko upande wa Facebook, you share the broadcast, you like, you comment. Ukiwa upande ule wa YouTube, maana Mungu ametusaidia. Hakikisha ya kwamba umesubscribe, you have shared with your friends. Na bila shaka tutabarikiwa na Bwana. Na asubuhi ya leo nashukuru Bwana maana ameniokoa, amenipatia nguvu, na wacha nikuambie, huyu ni Mungu ambaye ako na nguvu. He is a God. He is a God who is powerful. Na kwa hivyo asubuhi kama ya leo tumepata nafasi ya kuja mbele ya kiti chake cha enzi ili tukakue na nafasi ya kusikia sauti yake. Na kwa hivyo ni vizuri mahali popote unanipokea, kama hatujapatana tena, nafahamika kama Pastor Mwangi, lakini hayo siyo ya maana sana. Ya maana ni kuwa ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa kimbilio la moyo wangu. Na kwa hivyo nashukuru Bwana hata kwa sababu ya kunidumisha katika wokovu. Najua it is not by si kwa sababu ya nguvu zangu, si kwa sababu ya nguvu zangu, ni yeye ambaye ananidumisha. And so today we are going to speak about Christ likeness, kufananishwa na Yesu Kristo. It is a big topic, but I hope and I pray Mungu atanipatia maarifa, atanipatia knowledge ya kuweza kuleta huu ujumbe kwa njia ambayo inafaa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema katika kitabu cha Romans chapter number 8 and verse 29, for those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. Praise the name of the Lord. Haya ni maandiko matakatifu ambayo yanatuzungumzia asubuhi ya leo. Na tunapoongea kufananishwa na Kristo ama kuwa kama Kristo, that is Christ likeness. You know, God created us with a purpose. And God created us so that we may portray the picture of Him. And this was to happen through Jesus Christ, ambaye ndiye msingi wa imani yetu. Na kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba kwa wale aliowajua wakati ule, akaweza kuwapatia purity. Mamake Taira, karibu sana my sister. Sijui unanitizama ukiwa wapi asubuhi ya leo. Karibu sana na ushare the broadcast and you tap that screen like no one business. You know, wakati tunapozungumza mambo ya kufananishwa na Kristo, sio mambo rahisi vile kama vile tunavyoyasema. Sio mambo tu ambayo yanafanyika tu kimakusudi. Hapana, ni mambo ambayo yalifanyika kwa sababu kulikuwa na mpango maalum ambao Mungu aliweza kufanya wakati ule. Na ndiposa tumesoma pale katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 20 na Na 9, maandiko inasema, nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita, wale aliowaita pia akawahesabia haki, nao wale aliowahesabia haki pia nimeenda mstari wa 30. Maandiko inasema mstari wa 29, maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. So Jesus was meant to be the firstborn, ama ndugu yetu mkubwa. Na kwa hivyo sisi tunafanana ama tunafaa kufanana naye katika mienendo yetu na katika kutembea na kunena kwetu, tunafaa kufananishwa na Yesu Kristo. Na unajua wakati mwingi ni ule tunaofikiria ya kwamba ati the main goal of Christianity is to go to heaven. But I came to disappoint somebody a little bit. Lengo la Ukristiano tu sio kwenda mbinguni peke yake, lakini kuna manufaa mengi ambayo wakati tunaingia katika maandiko tunaweza kuelewa. Yaani Mungu alikuwa na malengo ya kwamba maisha yako yakuwe ni kama ya Yesu Kristo, yakawe yamefananishwa. Wakati unapoonekana, muonekano wako ukaonekane wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Asante sana Dantes Walemuru for the follow. Ukaonekane ya kwamba wewe unafananishwa na Yesu Kristo, kama vile maandiko imesema, akafanyika our firstborn. Na kwa hivyo kutoka wakati uliweza kuokoka, Roho wa Bwana alipata kibarua akaingia ndani yako ili akaweze kukugeuza. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa transformation, so that now ile utu ya kawaida, ile ubinadamu ya kawaida ikaweze kuondolewa ili tukaweze kufananishwa na Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati Roho wa Bwana anapoingia katika maisha ya Mkristo, huwa anaanza kurejesha ule mpango wa kwanza ambao Mungu alikuwa nao katika maisha ya mwanadamu alipomuumba mwanadamu wa kwanza pale shamba la Edeni. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Christ likeness, it is not losing your personality. It is about your personality being saturated with the character of Christ. Hiyo ndio inahitajika ili tukaweze kufanana na Yesu Kristo. Na kwa hivyo tutaangalia my point number one, msingi, the foundation of this ni nini? Foundation of Christ likeness, it is not imitation. Unajua kuna tofauti ya imitation and transformation. So the foundation sio tu kujifanya, maana imitation ni kama kujifanya, ila ni kupata kugeuzwa. So we cannot merely mimic Jesus in our own strength, But we must be changed from the inside out. As the Bible says in the book of 2 Corinthians, chapter number 3 and verse 18. And the Bible says, "And we all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory are being transformed into his image with ever increasing glory." Amen. Which comes from the Lord who is the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika maandiko ya Wakorintho wa pili pale sura ya 3 na mstari wa 18. Second Corinthians chapter number 3 and verse 18. And the Bible says, "Nasi sote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilishwa ili tufanane naye toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ni Roho." We are talking about Christ likeness. Na maandiko inasema ya kwamba ili tukaweze kufanana na Kristo, sio mambo tu ya kuongea kama vile Yesu alivyokuwa anaongea, lakini ni kuongea na kutenda yale ambayo Yesu aliyatenda, ni kuyaongea na kuyamaanisha. So the keyword here is transformed. Na tukiangalia lugha ya Kigiriki, the word transformed inaitwa metamorpho. That is where we get the word, wale tulisoma science, the word metamorphosis. It is the same word used for a caterpillar changing to a butterfly. It is an internal change. It is not an outside change. Na wakati tumeweza kubadilishwa kule ndani, matokeo inaonekana nje, inaonekana kwa tabia zetu, inaonekana kwa mienendo yetu, inaonekana kwa vile tunavyomaanisha yale ambayo tunayoyasema. Praise the name of the Lord. So Christ likeness, it is the work of the Holy Spirit, but it requires us to contemplate, kuwa na kuwaza ya kwamba mimi ningetaka nikawe, ama kuanza kuuliza moyo wako kulingana na vile maandiko yanazungumzia huo utukufu, nitapatikana kweli? And always to keep our eyes focused on him. Maana wakati unataka kuwa kama mtu fulani, if I may pose a question here. Wewe huwa unataka kuwa kama nani? Huwa unatizama huyo mtu vile anavyovaa, vile anavyoongea, vile anavyotembea na vile anavyofanya mambo yake, ili mkaweze kufanana. And so that is the foundation. And so we need to also to understand, if we don't lay a strong foundation, hakuna mahali tutaenda.
Hakuna mahali tutafika, hatutakuwa na uwezo wa kutoa image ya Yesu Kristo. And so, number two, it is the attitude. We need to have the mind of Christ. And what was the mind of Christ? If at all we want to be like Christ, Jesus carried himself with humility. And so the single most defining characteristic of Jesus, it was not his power. It was not about the miracles he did, but it was in his humility. And so for us to be like Christ, we must be humble. To be like Christ, we must have this mindset. Ya kwamba it is not about us, but it is about him. Sisi wenyewe kile tumebeba, because we are vessels. We are vessels. And for us to be like Christ, we must be humble. We must allow Jesus to be the content in us. We are just a container. A vessel is a container. And for us to be like Jesus, lazima tumruhusu akaweze kutoa kile kilikuwa ndani yetu, akaweke Ukristo ndani ili tukaweze kuwaza, kutembea, kunena kama yeye. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kama utakuwa available from 11:30, make sure you follow me. I'll be ministering in the church. I'll be talking about a vessel. Na sijui vile hii ujumbe ni kama kuna mahali inafika inaingiana mambo mengine. And so according to the book of Philippians, chapter number 2, verse 5 to 7, the Bible says, in your relationship with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant. Kwa hivyo kama unataka kufananishwa ama kuwa kama Kristo, lazima roho ya competition ikuondoke. Ukakuwa mtu ambaye ni humble. Ukakuwa mtu ambaye ananena na anafanya kama Yesu. Christ likeness is visible in how we treat others. Jesus had every right to assert his privilege. Akiwa anajua yeye ni mwana wa Mungu, lakini alifanya nini? Alinyenyekea. Hakujiinua. Alikuwa anajua yeye ni Mungu. Lakini hata alipokuja kwa watu, alijifanya kama mtumwa na akafanya mambo yake kama mtumwa. And for that he laid it down his life for the sake of love for humanity. So having the mind of Christ means letting go of our rights, embracing humility, and choosing to serve rather than to be served. Praise the name of the Lord. We are talking about Christ likeness. My point number 3 says suffering and obedience. Of course, we know we cannot want to be like Jesus and then we say we don't want to suffer. We don't want to obey. Sometimes we often want a character without the cost. But Christ likeness is forged in the fires of difficulty. Hebrews 12 verse 4, 7 and 10 says, in your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding your blood. Endure hardship as discipline. God is treating you as his children. God disciplines us for our good in order that we may share in his holiness. Sisi tu tunataka kuwa kama Yesu Kristo, lakini hatujui kuna gharama ambayo lazima tulipie. Because being humble, wakati mwingine utajipata umeteswa, utajipata umepitishiwa machungu, lakini itabidi tu ukae pale na usimamie Ukristo ulio ndani yako. Kwa hivyo lazima utalipa ile gharama. So learn obedience from what he suffered. That is Hebrews 5 and verse 8. So if the sinless Son of God grew through suffering, then how much more do we need it? So hardship, my brother, my sister, it is not a sign that God is angry with you. It is often a sign that he is treating us as sons and daughters, chiseling away our rough edges to make us reflect his son. Kwa hivyo wakati tunapitia magumu, inadhihirisha ya kwamba tunatengenezwa, tunaudaudwa ili tukafanyike kuwa wana. Sorry, tukafanyike kuwa wana katika ufalme na ili tukaweza kufananishwa na Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So being prepared for the battle of suffering means accepting it as a tool for our holiness. Nimekutana na watu wengi ambao wananiambia hapa, "Pastor, mimi yale mambo ninapitia ninaona ni kana kwamba Mungu aliniacha. Naona ni kana kwamba Mungu amekasirika nami." Lakini nimekuletea majibu. Kama unataka kufanana na Yesu Kristo, lazima utapitia mambo, lazima wakati mwingine utateseka, lakini neema itakutosha. Bwana Yesu asifiwe. And my point number 4 says the fruit. Utapata matunda gani? The evidence of the new self. Christ likeness is not abstract. It is deeply a practical thing. Praise the name of the Lord. It shows up in how we treat people when no one is watching. Colossians 3, verse 12 to 13 says, "Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion." That is one. This is one of the evidence yenye itaonyeshana ya kwamba Wewe ni Mkristo kamili ambaye anafananishwa na Yesu Kristo. Number 2, kindness. 3, humility. 4, gentleness. And 5, patience. I have met people who want to be like Christ, but they are not compassionate. I have met people who want to be like Christ, but they are not kind. I have met people who want to be like Christ, but they are full of pride. They don't carry humility. I have met people who want to be like Christ, but they are not gentle. They are very rough. And I have also met people who want to be like Christ, but they don't have patience. They don't even wait for you to tell them you are sorry. So if you want to be like Christ, we are going to see these evidences. We are going to see you have become a new person. Praise the name of the Lord. So these 5 characteristics, I'll call them the wardrobe items of a believer. They are the visible evidence of the invisible transformation. Ukipatana na Mkristo ambaye ako compassionate, ako na kindness, ako na humility, ako na gentleness, ako na patience, utajua huyu ndani yake kuna Yesu na amefananishwa na Yesu. Praise the name of the Lord. And I want you to notice the standard for forgiveness. When we pray the Lord's prayers, it says, as the Lord forgave you. So this is the benchmark of Christ likeness. We forgive not because the offense was more, but we forgive because we have also been forgiven much. Unapatana na watu kanisani hawawezi wakasameheana, ili hali wanasema wanataka kuwa kama Kristo. Ole wangu, hapo hauendi vile inavyofaa. Amen.
Disconnected.
Hauendi vile inavyofaa. Praise the name of the Lord. For you, Reverend Mwaura JM, Teresa Chege, for you to have the image of Christ in you, you must carry with yourself with compassion, with kindness, with humility, with gentleness, with patience, and even more so, you must carry yourself with forgiveness.
Connected.
Praise the name of the Lord. And now, what is the process? What is the process of having Christ-likeness character in your life? Let me tell you, it is not a walk in the park. It is not a one-day affair. Sorry. It is a work in progress. Hii ni kazi ambayo itafanyika kwa muda, itaendelea. Ndio watu wakikutizama wanasema, na ni kweli anakaa kama Yesu Kristo. Wakati ninaposoma maandiko inanifahamisha ya kwamba watu wa kwanza kuitwa Wakristo, watu waliwatizama mienendo yao, Wakatizama kunena kwao, wakatizama kufanya kwao kwa mambo, wakasema wanafanya kama Kristo, na ndio maana wakabeba hilo jina Wakristiano. Je, pengine tu uko pale umebeba jina Mkristo kwa sababu unaitwa Joseph, unaitwa Samuel kama mimi, unaitwa Mary, unaitwa huyo mwingine, lakini tukija kuangalia ndani yako hatuoni kitu ambacho ni cha kufanya tuelewe ya kwamba you have been transformed. Amen. So Christ likeness is not an instant thing. It is a lifelong journey. We must extend grace to ourselves and others as we grow. Philippians chapter number 1 and verse 6 says, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Kwa hivyo sio sisi wenyewe tunaweza tukajigeuza. We need Jesus, we need God, we need the Holy Spirit to transform us. Tunahitaji akaweza kutusaidia, tukaweze kugeuzwa, tukaweze kuwa na mfanano wa Kristo ndani yetu, tukawe compassionate, tukawe na patience, tukawe na forgiveness, tukawe watu ambao wakati wananena, wakati wanatembea, wakati wanafanya, watu watasimama washuhudie, waseme ndani ya huyu mtu kuna Kristo. Amen. So God is the author and the finisher of our faith. You may look in the mirror and see more flaws than glory, but God sees the finished product. God is patient with you. God is patient with the process. So our job only is to cooperate with the Spirit of God, to confess quickly when we fail, and to get back up, trusting that He is making us like Jesus. Maana hata wakati mtoto mdogo anajifunza kutembea, huwa anasimama, anaanguka. Siku tatu zinazopita anasimama, anatembea one step, anaanguka, lakini anaendelea kuwa cheered na mama yake mpaka anafika mahali sasa anaweza tumwa hata kwa duka. That is what God is waiting from us. And so as we conclude, I want to say these three things. Wakati unapojiangalia kama uko misi karibu sana, when the world sees us, do they see a reflection of Jesus that we talk about? In our homes, are we compassionate? In our workplaces, are we honest and kind? And in our trials, do we trust the Father? If you are able to answer these questions, then Christ likeness character has started taking shape in your life. Let us desire to talk, to walk, and to behave like Jesus Christ.
Siku itakapofika tutahesabiwa haki, tutahesabika kama wakamilifu wa Bwana. Praise the name of the Lord. So Christ likeness is what God is looking for in men and women who are calling themselves Christians. And so it is my humble request and prayer that we may desire to have the character of Christ in our lives. In our homes, let us display Christ. In our marketplace, let us display the character of Christ in us. Amidst the very many challenges we are having nowadays, let us portray the character of Christ in us. My fellow men and women of God, my fellow ministers of the gospel, let us carry the character of Christ in us. Let us not compromise to make many people even lose the right way because of some things we did and they questioned the character of Christ in us. It is a wake-up call for you who starts at the altar to look into the Word of God as a mirror and reflect whatever you do and what the Lord says that we need to do. Because it is only by doing this that we will have achieved the purpose of God in our lives. Because if anything is to go by, our main text was Romans 8 and verse 29. And the Bible told us this morning, for those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. Na kama kawaida vile tunavyokuwa na firstborns kwa familia zetu, huyo ndiye huwa tunaangalia sana. And they say, firstborn akienda vibaya, chances are very high watoto wale wamemfuata pale nyuma pia watapotea. Na kama Yesu ndiye firstborn wetu, tunahitaji tutamani kubeba character ya Yesu ndani yetu, na tumeona the main character of Jesus was humility. So my fellow ministers of the gospel, kindly, in whatever we do, in whatever we tell those that we are leading, let us carry ourselves with the character of Jesus Christ. Na tumeona evidence mahali ni mambo matano hivi ambayo yataonyeshana ya kwamba kuna Yesu ama character ya Yesu ndani yetu. Na ya kwanza ilikuwa compassionate, being compassionate. How many times as a minister of the gospel, how many times as a worshiper, how many times as an usher, how many times as an elder you have been compassionate? Number two, kindness. And I pause to ask, how many times Have you been compassionate? How many times have you carried kindness? And number three, humility. Julimware wa Kamau, karibu sana my sister. How many times have you portrayed humility as a minister of the gospel, as a worshiper? Ama umejawa na kiburi? Naona Yesu hata kama alikuwa mwana wa Mungu, alinyenyekea akakuwa a servant. And then gentleness, patience, and forgiveness. May God help us this morning as we make this decision to be like Christ. Amen. May the Lord help us. Let us pray. Our Father and our God, this morning, we worship you, we glorify your name, and we honor you. Thank you for always speaking to us, for always reminding us of what your will is. Thank you for speaking to us this morning, that we may desire to have Christ-likeness character in us. Oh, my Father and my God, how I pray that you are going to give us the grace. You're going to give us the strength, even as we make this decision to be compassionate, to be humble, to be gentle, to have patience, to be kind, and also to forgive. Lord, we are full of weakness, but we believe in your strength. Hold our hands this morning, even as you help us to carry this character, so that whenever they see us talk, whenever they see us do, they will see the Christ in us. Thank you for this brother. Thank you for this sister. Thank you for this minister of the gospel. Lord, I pray that you may help us. Jehovah God, meet us this morning at the point of our needs. We have pressing issues in our hearts, in our lives, oh God. We bring them on the throne of mercy. The Lord, you may meet them all. Lord, you may heed to our prayers and our cries this morning. Because you love us, because you have great plans for us, we bless your name. Thank you for healing me this week. Thank you for walking with me this week, Jehovah God, as your servant. Thank you for protecting me, oh God. Thank you for defending me. Thank you for fighting my battles. Lord, I bless you. Nakushukuru Bwana, nakuinua. Nasema ni asante hata kwa kipindi hiki Bwana. Ukazidi na kuinuliwa, ukazidi na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa hili neno, asante kwa ufunuo. Bwana, naomba hili neno ukaliingilie likaweze kukoroga mawazo yetu, mioyo yetu na kila kitu chetu Bwana, tukaweze kufanya kadiri na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kawaponya walio wagonjwa asubuhi ya leo, kakutane na wale wanaohitaji fedha asubuhi ya leo, wale waliofungwa Bwana ukawafungue, kila minyororo ikakatike na ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza damu ya mwanao Yesu Kristo juu ya maisha yetu, Bwana ikazidi kutawala juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu za mikono. Bwana, naomba ukazidi na kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Bwana, tunakutarajia, tunakugojea, maana wewe ndiye tegemeo letu. Tufinyange Bwana, tufinyange Bwana, tufinyange Bwana. Ni wewe tu tunagojea na tunategemea na tunatumainia. Asante hata kwa ajili ya ile project tuko nayo tarehe 8 mwezi wa 3. Bwana, tunaomba ya kwamba kazidi na kutuweka mzigo na pia ukatupe na fedha Bwana za kusimama na huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mwema, naomba ukaguze hawa ambao wanafikiwa na ujumbe huu, wakiwa karibu, wakiwa mbali, ili Bwana siku hiyo kaweze kuhesabika katika kufanya mema katika ufalme wako. Nazo sifa na utukufu Bwana zitakuwa ni zako. Asante kwa wiki ambayo tunaanza hapo kesho. Naomba Bwana ukatangulie, ukawe pamoja nasi hata kwa wiki hii tunaingia, kati walimu na watoto watakuwa wanaenda midterm break. Naomba a special covering of the blood of Jesus Christ as they travel back and forth. Lord, how I pray you are going to be in charge of the steering wheels of the very many vehicles that are going to be used. Jehovah God, we pray and we say no premature death upon our teachers, upon our children, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, maana wewe unaenda kutenda hata siku ya leo Bwana. Naomba ukaweza kunitumia hata katika nyumba yako siku ya leo nitakaposimama mbele ya watu wako. Lord, I only pray to be a vessel. Lord, I pray to be a vessel. I pray to be a vessel. Ukaniweke kile utahitaji nikaseme, ukanitumie kwa utukufu wa jina lako Bwana. Neno lako likafikia watu wako na wafungulisha watu wote ambao wamekwama manyumbani siku ya leo, ukaweze Bwana kuwaleta katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukaonekane na wacha ukajidhihirishe, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Si useme amen and amen and amen. Ai, sema amen hapo katika comment section wewe, wacha kunichungulia tu. Sema amen. Tumeomba na ni vizuri kusema amen. Nashukuru Bwana kwa sababu yako. Imefikia wakati mwingine wa kukuletea matangazo. Kama uko Misi, asanti sana. Naona bado uko. Tulikuwa tunaongea kuhusu Christ likeness ama kufanana na Yesu Kristo, na nimesema tumefika wakati wa matangazo. Naona masaa yangu imeenda sana. Na tuko na matangazo mawili kama kawaida. Huwa tunakutana kila siku ya Jumapili asubuhi, siku kama ya leo, saa 1:30 hadi saa 2:15, 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Tunakuwa na wakati wa kuomba, kusikia neno na kuamini Mungu kwa pamoja katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Pia tunakutana siku ya Jumanne, every Tuesday, 8:15 p.m. to 9 p.m. Kwa hivyo inakuanga jioni. Wale mnanitafutanga wakati wa kitambo wa mchana, hautanipata. So nitafute 8:15 p.m. to 9 p.m. every Tuesday. Na Tuesday pia inakuanga ni siku yangu ya maombi. Kwa hivyo ukiwa na hitaji lolote unaweza ukanitumia na tutaomba, tutaamini Mungu kwa pamoja. Tangazo la pili na la mwisho, siku yetu inakaribia tarehe 8 mwezi wa 3, siku ambayo itakuwa ni ya kupeana kwa ajili ya kununua a good video camera. Tutanunua vitu za mataa za kuweka mwangaza, tutanunua vitu za sound.
Kwa hivyo jiandae, endelea kujiandaa. Sasa zimebaki Sunday mbili, hii ya leo 2 weeks, 2 weeks remaining. Na kwa hivyo unaweza anza kupeana mapema, unaweza anza kupeana mapema, usiseme ati utangojea wakati ule. Unaweza peana mapema, namba tu ni ile ile, hiyo nimekuwekea hapo 0768 999 721, 0768 999 721 itakuletea jina Samuel Ngugi. Na kwa sababu ya wale watu wako kule nje ya Kenya, majina yangu matatu ni Samuel Mwangi Ngugi. So ukitaka hayo majina utayapata pale. Niombee nipate kazi, na hangaika sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya dadangu Lilian, kama vile ameandika hapa bila kuogopa, akiwa na imani ya kwamba anahitaji kazi. Hajaandika kwangu, maana mimi sipeani kazi, lakini ameandika kupitia imani. Nami ninatangaza kama mtumishi wako, kuanzia dakika hii milango ikafunguke, jina lake likaweze kufahamika, likaweze kutajwa, akaweze kuitiwa kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Pokea muujiza wako in the mighty name of Jesus. Na kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba tuko na siku ya kupeana tarehe 8 mwezi wa 3. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujiandaa kwa ajili ya hiyo siku, ukahesabike kama mmoja ambaye atashiriki katika that noble activity, na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie tukaweze kuinua huduma hii kiwango kingine, utabarikiwa. Ni huduma ambayo nimeifanya sasa, niko mwaka wa nne, mwaka wa nne ama wa tano. Nitaangalia vizuri. Mwaka wa nne pale tukielekea mwaka wa tano, nikiwa consistent I think ni mwaka wa nne. Maana mwaka wa kwanza nilikuwa nafanya fanya hivi, lakini being consistent 2 or 3 times in a week, saa hii huu ni mwaka wa nne na nimeona ukuu wa Bwana, na kwa hivyo najua ya kwamba tunaenda mbali. Wale wananijua hapa wanajua kile nasema, na najua ya kwamba Mungu atazidi kutubariki katika jina la Yesu Kristo. So may God bless you. Ukuwe na Sunday nzuri. Mungu akuonekanie. Wale ambao wanatafuta kazi kama Lilian, hii wiki milango ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wapokea uponyaji. Ikifika saa 5:30 siku ya leo, hakikisha hapo hapo tu unanitizama Facebook, upande wa TikTok, uingie live, utanipata kanisani. Nitakuwa nakuletea ujumbe mwingine. Be a vessel. Just be a vessel. That will be the title of the message. And I know the Lord is going to speak to us in a mighty way. Kwa hivyo kama utakuwa na bados, hakikisha ya kwamba that time umekutana nami pale kanisani. Kwa hivyo mniruhusu tu niende, maana ibada ya kwanza najua imeanza na neno linastahili kuwa linaanza pale saa 3 hapo, lakini mimi nitakuwa na hubiri main service, second service, hiyo nimekuambia 11:30 pale, tupatane katika jina la Yesu Kristo. Have a blessed week. Wale walimu mnaenda midterm na watoto, Journey mercies, you are covered by the blood of Jesus Christ. Na wale mko hapa ni wazazi, najua watoto wakirudi midterm they are supposed to clear the fees. Mungu awafungulie milango ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Sema amen and amen.